Wacha ingie. Wacha ingie. Wacha ingie.
Sasa wacha wakimbie. Ingia hapo.
Kiongozi anaingia huyu. Kiongozi anaingia.
Morara. Morara. Iko sawa, iko sawa. Tunaingia hapa chini. Piga hii kona hii. Hapa hapa haraka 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 haraka.
Pole pole wewe.
Wacha huyu peke yake aingie.
Acha ni peke yake.
Eh.
Morara Kebaso. Kumanda. Sawa.
Morara.
Morara nimekuingiza.
Hiyo namba yako nayo.
Moja, wewe. Sauti ya kina mama kutoka Embakasi West.
Itabidi ucancel kwanza uingie tena.
Lazima nitoke. Okay.
Haya, huyu mama amevaa hiyo kibeti, hiyo kibeti hiyo. Haya, endelea.
Mimi niko hapa kama mkazi wa Nairobi. Naitwa Catherine Njeri, nimetoka Embakasi West. Nimekuja hapa kusema Gachagua must go.
Eliekee title. What's your
Sababu ya kusema hivyo, mimi ni Mkikuyu, lakini mambo ya mlima wametuletea Raila wamekosana. Sababu ya kufanya Gachagua aende, Raila alikuwa anakaa vizuri na Ruto, hakuwa anatuambia mambo ya mlima. Ndio maana niko hapa nikisema Gachagua must go. Sababu ya pili ya kusema Gachagua must go, wanataka kutuletea ukabila Nairobi. Nairobi tunaishi kabila zote, na Nairobi hakuna ukabila. Wanataka kuturudisha hiyo vita ilikuwa ya 07. Watu wa Nairobi, oye! Watu wa Nairobi, oye! Sisi ni watu wa Nairobi, hatutaki mambo ya ukabila.
Haya, haya. Huyu kijana nyuma, huyu kijana ambaye ametetea sana. Huyu kijana huyu. Yes.
Asante sana TJ Kajwang'.
Jina lako na
Jina langu ni Ayub Simba. Mimi nimetoka maeneo bunge ya Embakasi West na mimi ni mwenyekiti wa kikundi inaitwa Kenya E Graders Association. Na mimi nawakilisha wale vijana ambao wamepata grade ya E. Na sisi tunasema Nairobi,
Weka no. Eh.
Nairobi hakuna mlima.
Eh?
Nairobi hakuna mlima.
Inasema?
Nairobi iko na kabila zote. So sisi tunasema Gachagua must. Gachagua must. Gachagua must. Hatutaki ukabila Nairobi. Na tunasimama na mbunge wetu wa Embakasi West, Mheshimiwa Mark Muriithi Mwenje.
Haya, haya, haya. Hiyo imetosha.
You are a good person. You'll go to heaven.
Hiyo sauti ya Embakasi West imetosha.
Wacha niweke kamera.
Sasa tunaelekea Kasarani. Kasarani mko? Kasarani mko? Siwaoni Kasarani, Kasarani wako wapi? Haya, huyu mzee ako na miwani hapa. Can you agree between you? The two of you. Haya, huyu ndiye ako na miwani. Jina lako na constituency yako.
Wana Nairobi oye! Jina naitwa Otuka Chonjo Zak kutoka kule Ruai Kasarani. Na mahali nimekuja hapa, nimekuja kutoa maoni. Kwa sababu gani? Sisi tukiwa kama Nairobi hii tumekuwa na viongozi wa tabaka mbalimbali katika hii mji wa Nairobi.
Nashukuru sana.
Haya, haya. Sauti ya wamama kutoka Kasarani. Kasarani mko wapi? Haya mama ule. Ule hapo kwa hiyo ni orange top. Ha? Kila mtu atasikizwa. Haya.
Wamama oye! Wamama oye! Sisi kama wana Kasarani tumeamua Gachagua must go. Sisi kama wamama tunalia, tunasema kama wamama tumechoka. Kama saizi kuna watoto wetu walikuwa wanalipwa.
Umesema jina lako?
Jina langu ni Jacqueline Achieng Otieno kutoka Kasarani. Mimi kama mama kutoka Kasarani nasema tumechoka. Sisi ndio tuko na watoto wengine waliandikwa kazi, walidili online na hawakupata makazi, na tutaki maneno pia ya ukabila. Lazima tutasema aende. Gachagua must go.
Haya, haya. Haya, asante. That was mzee na mama one more. Kasarani, kijana 35 and below. 35 below, wewe si 35 below. We are coming there. Wewe kijana huyu, huyu kijana. Wewe kijana huyu. Haya. Huyu kijana huyu. Huyu ako na t-shirt.
Hello, majina yangu naitwa Duncan Muriithi kutoka Kasarani. Kenya naweza sema Ruto must go. Na hiyo ndio tunasema Ruto akisema Kasarani iondoke, inaondoka pamoja na Ruto pamoja na Gachagua. Hiyo ndio nahakikishia kusema Kasarani hatutaki mambo ya kuongea ati kuongea ni kama tunaogopana, si tunaumia. Mimi ni kijana, sina hata familia, sasa ndio nataka kuanzia familia, lakini naona naumizwa na viongozi zenye ziko juu. Asante sana.
Haya, asante. Hiyo ni sauti kutoka Kasarani. Haya. Nairobi hoye! Haya, na naomba kamanda aruhusu wale ambao wako nje na wangetaka kuingia, si wale ambao wanaingia kuleta maneno porojo. Wale ambao wamekuja kwa mkutano wapatiwe nafasi kuja mkutano. Wamama wajumbe wananiambia kuna wamama wako wengi huko na kuna wazee wako wengi huko, waingie na waketi. Hapa iko safety, hapa iko security ya kutosha, security ya kutosha. Hatuwezi kutishwa, hatuwezi kutishwa. Haya, tumetoka Kasarani hiyo. Embakasi North oye! Embakasi North oye! Haya, we ngoja, Gachagua must go. Ngoja kidogo. Haya, nani hapa? Haya, huyu. Huyu msichana huyu. Ya, black. Hiyo Gen Z ambayo ako na tuko card. Tuko card. Hiyo. Haya. Haya, sasa wacha kelele. Wacha kelele. Haya, kelele.
Nairobi oye! Nairobi oye! Kwa majina naitwa Lavin Wanjiku kutoka Embakasi North. Na sisi kama Embakasi North, kama sisi Gen Z, tumechoka na Gachagua. Kila saa mlima, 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 mlima. Wacha hivyo anasema ati mlima isiguzwe. Sisi kama Gen Z tunaanguka nayo. Sawa, finish kumalo.
Kwa majina naitwa Timothy Agalo. Ninatoka Embakasi North. Hii Kenya tumeumia sana. Sana sana sisi watu wa Nairobi tumeumia. Tumeumia sana hii Nairobi sababu ya hawa wanasiasa. Wakati tunaona maendeleo amani, ndio Gachagua pia analeta insecurity Nairobi. Kwa hiyo yote na Gachagua ametubagua sisi watu wa Nairobi. Kila wakati akikuja Nairobi anatuma salamu tu ya watu wa mlima, hatumi salamu ya Wakenya wote. Mimi kama Timothy Agalo kutoka Embakasi North, tunasema Gachagua must go.
Haya, hiyo ni North. Wapi sasa wamama? Wamama ya Embakasi North. Wewe uko na sauti sana, si useme huyu msichana huyu mrembo. Hapana wewe. Yes, uko na maneno sana. Sema yako yote.
Wana Nairobi hai! Hai! Mimi naitwa Jane Kego. Na mimi kenye ninasema hata mimi nimetoka na Gachagua. Tumetoka na Gachagua. Na raundi hii hakuna kuangusha nini wa mama. Lazima Gachagua. Tukikaa mlima, ukienda kuzaa mlima, ukienda kukula mlima. Hata mimi kwangu ni Nakuru, tunaishi Nakuru na kuna mlima. Hatusemi maneno ya mlima mlima. Aende na arudishe mbuzi zenye alichukua zetu.
Haya, Embakasi Central.
Ingia hapa.
Morara. Iko sawa, iko sawa. Tunaingia hapa chini. Piga hii kona hii. Hapa hapa haraka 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 haraka.
Pole pole wewe.
Wacha peke yake aingie.
Morara Kebaso. Kusukumana. Sawa. Morara nimekuingiza.
Moja, wewe. Sauti ya kina mama kutoka Embakasi West. Salamu.
Oh, lazima nitoke. Okay.
Haya, huyu mama amevaa hiyo kibeti, hiyo kibeti hiyo. Haya, endelea.
Mimi niko hapa kama mkazi wa Nairobi. Naitwa Catherine Njeri, nimetoka Embakasi West. Nimekuja hapa kusema Gachagua must go.
Elieke Taita. Wasieka.
Sababu ya kusema hivyo, mimi ni Mkikuyu, lakini mambo ya mlima wanatuletea saa ile wamekosana. Mlima wanatuletea saa ile tumekosana. Amen. Sababu ya kufanya Gachagua aende, saa ile alikuwa anakaa vizuri na Ruto, hakuwa anatuambia mambo ya mlima. Ndio maana niko hapa nikisema Gachagua must go. Sababu ya pili ya kusema Gachagua must go, anataka kutuletea ukabila Nairobi. Nairobi tunaishi kabila zote, na Nairobi hakuna ukabila. Wanataka kuturudisha hiyo vita ilikuwa ya 07. Watu wa Nairobi oye! Watu wa Nairobi oye! Sisi ni watu wa Nairobi, hatutaki mambo ya ukabila.
Haya, huyu kijana nyuma, huyu kijana ambaye ametetea sana. Huyu kijana huyu, yes,
Asante sana TJ Kajwang.
yes. Jina lako na
Jina langu ni Ayub Simba.
Mimi nimetoka maeneo bunge ya Embakasi West na mimi ni mwenyekiti wa kikundi inaitwa Kenya E Graders Association. Mimi nawakilisha wale vijana pia wamepata grade ya E. Na sisi tunasema Nairobi,
Weka no. Eh.
Nairobi hakuna mlima.
Eh?
Nairobi hakuna mlima.
Inasema
Nairobi iko na kabila zote. So sisi tunasema Gachagua must. Gachagua must. Gachagua must. Hatutaki ukabila Nairobi. Na tunasimama na mbunge wetu wa Embakasi West, Mheshimiwa Mark Muriithi Mwenje.
Haya, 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 hiyo imetosha, hiyo sauti ya Embakasi West imetosha.
you are a good person. You'll go to heaven. Wacha niweke kamera.
Sasa